Praise God.
Amen.
Don't you miss it this time, brothers and sisters.
Usikose sasa ndugu zangu.
This is the last call.
Hii ndio mwito wa mwisho.
The last call.
Mwito wa mwisho.
The last call, brother.
Mwito wa mwisho bibi harusi.
Don't you miss it this time.
Msikose ndugu dada.
It's your last chance around.
Ndio wakati wenu sasa.
Amen. It's the last call.
Ni wito wenu.
Don't you miss it.
Msikose.
It will be the bride.
Itakuwa ni bibi harusi.
The same ones you know. Sauti ile ile mnayoijua.
Amen.
But the voice in the bride will be anointed with certain anointing, with authority.
Kweli kabisa.
Amen. Ni sauti ile ile, bali sauti hiyo iliyoko ndani ya bibi harusi itatiwa mafuta kwa mafuta aina fulani, akiwa na mamlaka.
Kweli kabisa. Ndio.
Amen.
Amen.
To tear down the walls of interpretations,
Kabisa.
kuangusha kuta zote za tafsiri and rituals na kila kiini macho, and smash the things to pieces.
Amen. Amen. Na kukatilia mbali hivyo vitu vipande vipande.
Amen. Brother, when the latter rain,
Ndugu, wakati mvua ya kuvunia.
hapo tunapoipata ngano yetu inapokuja mara ya mwisho pale, ikifikia kukomaa.
Amen. Amen.
When the latter rain inspiration strike the bride,
Wakati mvua ya kuvunia ya uvuvio inapoenda kumpiga bibi harusi,
it will tear up these interpretations,
itaenda kuangusha kila tafsiri
Asante Bwana.
rip open these things,
na kuvuna mambo haya,
tear up your reasoning power,
kutia kuangusha kila nguvu yako ya kufikiri,
pull apart your imaginations, cast down every imaginations, and manifest Jesus Christ.
kuondoa kila fikra zako, kuondoa kila kutafakari kwako na kumdhihirisha Yesu Kristo,
Set the church on fire for the glory of God.
kuweka kanisa katika moto kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Oh, jina la Bwana libarikiwe.
For the seven thunder, holy the revelation of the hidden mysteries.
Hivyo ngurumo saba inashikilia ile siri ya
Iliyofichika.
iliyofichika.
It's time for the bride to be anointed, brother.
Ni wakati wa bibi harusi kutiwa mafuta
The rose of Sharon,
kwa
ua la uwandani, the lily of the valley, minyoro ya mabondeni, the bright and the morning star will anoint the bride.
ua la ndani lili. Amen. Ile nyota kuu ya asubuhi ing'arayo itatia mafuta bibi harusi.
The Alpha and Omega will anoint the bride.
Yeye jana, leo na hata milele, mwanzo na mwisho.
The beginning and the end. This is the day.
Hii ndio siku
The devil is trying to tear up everything.
shetani anajaribu kuiangusha kila kitu,
We don't need anything.
hatuhitaji chochote.
We have the voice of the archangel.
Tunao sauti ya malaika mkuu
It's getting louder and louder and louder.
inazidi kuwa kuu na kuu zaidi, inaenda kutikisa makaburi,
He's going to shake the graves. He's going to shake the graves loose.
inaenda kuachia makaburi.
Amen.
Amen.
And we're going to see our loved ones.
Tunaenda kuona wapendwa wetu,
He's going to bring your brethren.
tunaenda kuona wapendwa wetu, tunaenda kuona watoto wetu.
He's going to bring your children. He's going to bring your husband. He's going to bring your wife.
Amen. Tunaenda kuona watu wa waume zetu, wake zetu.
We have that voice of the archangel.
Tuna sauti la malaika mkuu.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Glory.
Utukufu.
Thank you, brother.
Asante ndugu.
Thank you, sister.
Asante dada.
Thank you for your fire.
Asante kwa moto wako.
Thank you, sister, for your fire.
Asante kwa moto wako dada.
Thank you, brother, for your fire.
Asante ndugu kwa moto wako.
There's going to be a time for the certain anointing of Revelation 22.
Inakuja wakati kwa upako fulani wa Ufunuo 22, nguvu ile ile kukutia mafuta.
The same power to anoint you. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It will bring to pass every promises.
Itaenda kutimia kila ahadi.
It will bring your father.
Italeta baba zako, mama zako itawaleta, italeta watoto wako, italeta kila mtu ambaye amefungwa na shetani.
It will bring your mother. It will bring your children. It will bring everybody that's being trapped by the devil. You're going to claim them.
Unaenda kuwadai.
Amen.
Hey, kwa nguvu ya kudai.
By the claiming power. Hallelujah.
Amina.
If the amen.
Amina.
If the creation can claim his blessing, amen.
Kama maumbile yanaweza kudai baraka zao. Amina.
How will it do for you?
Itakufanyaje kwako?
With the spoken word power.
Kwa neno lililonena nguvu na nguvu lililonena ufunuo.
With the spoken word. Revelation. Amen.
Amina.
What will it do?
Itafanya nini kwako?
It will claim your brother down in Sodom.
Itadai ndugu yako chini kule Sodoma, itamdai.
Amen. So don't you be afraid, brother.
Usiogope ndugu, Amina.
Amen. Ndugu Johnson, usiogope ndugu.
Ndugu Johnson, don't fear.
Kama watoto wako kuna mahali wamenaswa mahali fulani, usiogope ndugu. Oh my. Anza kuwadai. Anza kuwadai. Ukiwa na neno lililonenwa la saa yako, hizi ngurumo saba zilizofunuliwa kwa majira yako, unaweza kuwadai ndugu. Oh my, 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 come on musician. Thank you Lord. Amen, amen. Hallelujah. Oh, glory to God, amen.
Utukufu kwa Mungu, amina.
Amen, amen.
Amina na amina.
Hallelujah.
Amen.
Brother Branham, Brother Coleman said, Amen.
Ndugu Coleman anasema. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, you have perfect faith in the natural laws.
Sasa una imani kamilifu katika sheria ya kawaida.
Amen.
Amina.
One day, there's coming a third phase to give you perfect faith in the spoken word.
Siku moja inakuja awamu ya tatu kupatia imani kamilifu katika neno lililonenwa.
Amen.
Amina.
You don't have to pray about it.
Utahitaji kuomba kuhusu hilo.
You won't even have to think about it.
Hutahitaji hata kuifikiria.
The way when I let go.
Itakuja vile ambavyo imeruhusiwa kuja.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
When I throw this book up, you know what's going to happen.
Unapochukua hichi kitabu, unajua kile ambacho kitaenda kutukia.
You don't have any doubt.
Unajua huna shaka lolote.
You have seen too much.
Umeona sana.
You have heard too much.
Umesikia sana.
You have seen too much evidence of what gravity does.
Umeona shuhuda za kutosha kwa ile ambayo nguvu ya mvutano inafanya.
When I let the book go up,
Unaporusha hicho kitabu, utajua tu kitashuka chini lazima.
you know that it will come down. You know what is going to take place before it even happens.
Unajua nini kitatukia kabla hata haijatukia.
Amen.
Kwa nini?
And before I even let go, you know that you know.
Kwa sababu kabla sijakiachia, unajua itatukia.
You know what is going to happen.
Unajua kitakachotukia.
You know what's going to take place.
Unajua kitakachoenda kuchukua nafasi.
That's perfect faith.
Hiyo ni imani kamilifu.
Amen.
Amen.
And I say to you this afternoon, be it unto you according to your faith.
Na mimi nasema kwenu mchana wa leo, iwe kwenu kulingana na imani yako.
You are the final voice to this final age.
Wewe ni sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho.
This bride say come.
Huyu bi harusi anasema kuja.
Spirit and the bride say come.
Roho na bi harusi anasema njoo.
You can call for your brother. You can call for your sister.
Unaweza kuita dada zako, mama yako.
You can call for your mother. You can call for your brethren.
Unaweza kuita wapendwa wako, kila mmoja unaweza ukawaita.
Everybody. You can call for them. Hallelujah.
Amina.
You can claim your healing.
Unaweza ukawadai uponyaji wako, unaweza kuudai.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You can claim every redemptive blessing by the spoken word.
Unaweza kudai kila baraka iliyokombolewa kwa neno neno.
Claim it, sister.
Unaweza ukadai dada, dai ndugu, na Mungu abariki.
Claim it, brother. May God bless you richly. Amen.
Amina.
Have perfect faith in the word of God.
Uwe na imani kamilifu juu ya neno la Mungu.
Amen. There's coming a day where every law is going to be subjected to the spoken word.
Inakuja siku ambapo kila sheria inaenda kuwa chini ya mamlaka ya neno lililonenwa.
Yes, sir.
Ndio Bwana.
And the condition.
Na mazingira,
And the bride will have the perfect faith
na bibi harusi atakuwa na imani kamilifu
in the spoken word regardless of the condition.
katika neno lililonenwa, litaingiza katika mazingira.
Amen. I'll tell you something.
Nitakwambia kitu fulani,
If not the natural laws contradict the spoken word,
kama sheria za kawaida haiwezi inakinzana na neno.
inakinzana na sauti na neno neno. The spoken word
Neno
overrules.
iko juu ya yote, inatawala
Inatawala. Every time it overrules.
mara zote, itatawala.
Because there's one time Christ said, I go to my Father.
Maana ni wakati wote Kristo alikuwa akisema mahali fulani, Yesu alisema naenda kwa Baba,
And gravity had a law.
na nguvu ya kuendeshea mvutano inayo sheria.
Had a law binding Christ holding his feet to the ground.
Nguvu ya kuendeshea ilikuwa na kanuni ambayo ilingeweza kumshikilia Yesu chini duniani.
Gravity had a claim on Christ.
Nguvu ya mvutano ilikuwa na madai dhidi ya Kristo.
Hallelujah. Shetani anaweza kuwa na madai juu yako ndugu, bali wakati wa mtu yeyote kuachiliwa huru, wakati parapanda inapolia, hizi sauti hazikuwa bure.
Amen.
Sauti ya malaika haikuwa bure, sauti ya malaika mkuu haikuwa bure.
Amen.
Na leo bibi harusi akinena, hii sauti sio bure.
Amen. Amen.
Ndugu dada, lazima itimize.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lazima hii sauti itawale juu ya
Amen.
Shetani anaweza akasema nina mamlaka ya kukushikilia kwamba ulikula nini, ulifanya nini.
Amen.
Huna chochote unachonidai wewe shetani, pisha njia.
Amen. Amen.
Yesu Bwana wangu alilipa kila deni, alikufa kwa ajili yangu.
Amen. Amen.
Chochote cha kukudai.
Amen.
Shetani anakuambia nina haki ya kukutesa kwa sababu ulitenda dhambi. Haleluya!
Huh?
Sheria ya Bwana inasema adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake mimi nimeponywa.
Amen. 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 Hallelujah.
Sheria ya neno iliyonenwa inatawala daima.
Amen.
Shetani huweza kuwa na madai, lakini sheria ya Bwana inatawala.
Amen.
Unaamini hivyo asubuhi ya leo? Unaamini hivyo mchana wa leo? Kwa maana anasema sheria zote zilikuwa, it was subject to the spoken word. Oh my, all laws was, oh my.
Ilikuwa chini ya mamlaka ya neno lililonenwa. Sheria zote. Oh jamani.
And Joshua said, sun stand still.
Na Yoshua alisema, jua simama.
And the sun was subject to the natural law.
Na jua ikatii kwa ile kanuni.
The sun was subjected to a natural orbit. But the spoken word said, overruled. Hallelujah. I don't care what condition you have this afternoon. If you have a cancer eating up your body, the cancer says you're going to die. But the spoken word says, overruled.
Ile jua ilikuwa iko chini ya utawala wa kanuni yake ya asili, lakini kwa lile neno lililonenwa, ile jua ilibidi iwe chini ya mamlaka.
Amen.
Na sijali ni nini mchana wa leo imekuwa ni chini ya utawala wa kawaida, lakini ikiwa ni kansa au ni ugonjwa, inaweza kuwa chini ya utawala wa neno lililonenwa.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo neno lililonenwa, lile neno lililonenwa, ambaye neno hilo ni roho na tena ni uzima, anaungana na bibi harusi, kichwa na mwili wakiwa mmoja, anasema njoo.
Amen.
Haijalishi shetani akushikilia kwenye mangapi, lakini ndugu njoo, dada njoo, toka kwenye mchafuko huo wa Laodikia, toka kwenye mchafuko huo wa dhambi na kutokuamini, na umjie Bwana mchana wa leo, na Mungu akubariki.
Amen. Amen. God bless you. God bless you. God bless.